Bwana wenyewe wazee. Ah, hii kali sasa. Huu mtoto katokea wapi?
Mwanangu mtoto hajazaliwa, ameshushwa.
Mimi naona kama tunaendana.
Umeanza kujipampu.
Yaani mimi naona kama tunaendana kwa sababu nyie na ile mtoto ni kama somo la science na civics. Hamwendani kabisa. Lakini mimi ni kama biology na zoology. Tunaendana kabisa, tuko moyoni.
Juu hapa amevaa amevua.
Utakuja kuniua mama. Utaniua. Bwana.
Yaani kila anapopita ni marashi mwanangu.
Hawa watoto wanatokea Zanzibar.
Na Zanzibar wapi bana? Sio Zanzibar. Huyu atakuwa ametokea Pemba. Kwani Pemba ndio Zanzibar?
Pemba kule kwa bibi.
Afu udogo mpuuze eti.
Unajua ni nini? Mimi nimetoka juzi da. Mnanielewa?
Wewe da ya wapi wewe?
Kwanza huyo mtoto anatakiwa niende naye mimi, sawa? Kwanza mtoto ananukia marashi, mshazoea wenyewe wa huku wa kwenu wananuka yale maburumba ya mbuzi yale. Sasa huyo ananifaa mimi. Kwanza nyewe hawezi hata kuwakubali.
Unamsikiliza huyu?
Wewe umetoka dari.
Kama wewe kweli kuna maambuzi unanuka nuka ovyo ovyo mrembo utamweza, mniachie mimi.
Hebu nitokee hapa bana. Nitokee hapa bana. Hebu achana na mimi kwanza hapa.
Kwanza naona kama vile mnatusumbua, twendeni bana.
Kajaliwa sura kirangi cha mtume, ukimwona umzani, kumbe Mwajuma mbaya wewe. Mzuri mama sita, akitembea wezi sita, mtoto fulani anaita mwenye lika saa 6, kumbe yeye mbaya yeye, kumbe yeye mbaya. Najaribu kusema mabaya.
Mama!
Mume wangu nini tena? Mume wangu umekuaje?
Hapana mke wangu, bahati mbaya nimekanyaga nimeteleza.
Ila mume wangu umenishtua.
Pole na wewe mke wangu.
Pole.
Asante mke wangu, nitakuwa makini.
Haya mume wangu, endelea kuoga, ngoja mimi nikaendelee na kazi.
Asante mke wangu.
Kajaliwa sura kirangi cha mtume, ukimwona umzani, kumbe Mwajuma.
Katika mizunguko yangu nimefanikiwa kupata shilingi 3,000.
Mimi na 7,000. Lakini yule dada alisema kila mtu apate 10,000.
Ni sawa, tunaweza tukaiunganisha hii 3,000 na 7,000 yako ikawa 10,000 tukampatia. Kwani shida nini?
Hivyo una uhakika ataweza kukubali kwa 10,000 wakati alisema 20,000?
Atakubali tu.
Una uhakika?
Nyie. Mbona mnanishangaa kuniona?
Tulikuwa tunajadili kuhusu lile swali ulilotuambia.
Kwa hiyo mmefanikiwa?
Nimefanikiwa kupata shilingi 3,000.
Mimi na 7,000.
Hebu leta tuone.
Hii hapa.
Nipe hesabu.
Iangalia sasa, imekamilika kabisa 7,000 hiyo.
Nipe.
Ni 10,000.
Kwa hiyo niliwaambia kama nataka 20,000 na mmenipatia 10,000.
Ndio.
So naondoka na mmoja.
Mimi
Umetoa shilingi ngapi?
nimetoa 3,000 na huyo 7,000.
Kuna 7,000 yangu hapo dada. 7.
Nenda katafute 7,000. Ukishapata huyo atakuongezea 3,000.
Lakini mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Nimepata 3,000 hiyo. Sasa hela yangu.
Twende wewe.
Nitakuletea 3,000 yako.
Sasa wanasemaga mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Sasa 3,000 yangu na yenyewe mnanidhulumu.
Kirusi kimewaliza wengi, kirusi wamezikwa wengi, kirusi ona wanasota wengi, kirusi.
Mimi nakupenda wewe na siwezi kukuachia nikamfuata mtu mwingine. Natamani baadaye hapo mbeleni tuwe tuna familia, uitwe mama niitwe baba.
Kweli?
Ndio, nakupenda.
Hata mimi.
Na kitu nataka nikuulize. Samahani lakini kama nitakukwaza. Hivi yule Mwajuma ana matatizo gani?
Mwajuma dadangu au?
Eh, huyo dada yako.
Usitaki kuniambia kama unatoka na Mwajuma au?
Hapana, mimi nilikuwa nataka nijue hivi dada yako yule ni tumbo moja au?
Hamna, wala sio dada yangu tumbo moja. Ni mtoto wa mama mkubwa wangu.
Ah, sawa, lakini nasikia tetesi ambazo sio nzuri kwake, kwa nikaona nikuulize wewe.
Yule ni hatari. Yule ni mgonjwa. Tena usithubutu kumsogelea, sawa?
Kirusi kimewaliza wengi, kirusi wamezikwa wengi, kirusi ona Sota wengi. Kirusi, oh, oh, oh. Kirusi. Kimewaliza wengi. Kirusi. Wamezikwa wengi. Kirusi. Ona.
Bana, mimi nimekuita, nitaka nikwambie kidogo na matatizo.
Ndio. Matatizo?
Ya, na matatizo.
Matatizo gani hayo?
Shemeji yako kaniwekea maji bafuni kuoga.
Sawa.
Wakati naingia kuoga kidogo nikabanwa haja ndogo.
Ehe, ilikuwaje?
Wakati naenda kuitoa ile haja ndogo, ilitoka na maumivu makali sana. Yalinipelekea mpaka kupiga kelele.
Vipi shemeji hakusikia?
Ah, shemeji yako alisikia.
Sasa kama alisikia kiliendelea nini hapo?
Bana, namshukuru Mungu, lakini baada ya kusikia ikabidi nimfiche, nikamwambia bana nimeteleza. Na ndio maana nimepiga kelele.
Sasa kama hakujua inabidi tufanye mambo haraka.
Ndio. Naam. Ndio.
Tuondoke, yani sasa hivi tuondoke kwenda kwa daktari wa kijiji.
Sawa sawa.
Tukamueleze haya yaliyokukuta ili aweze kufanyeje kutusaidia, aweze kukusaidia uweze kupona kabla shemeji hajajua.
Ndio. Sawa sawa. Aise, nitashukuru kwa sababu nasikia maumivu.
Pole sana ndugu yangu.
Yaani najikaza tu kiume lakini maumivu ni makali.
Yaani bila kupoteza wakati tunaweza tukaondoka.
Sawa sawa.
Tumuwahi daktari wa kijiji.
Kirusi. Kimewaliza wengi. Kirusi. Wamezikwa wengi. Kirusi. Ona wanasota wengi. Kirusi. Oh, oh, oh. Kirusi. Kimewaliza wengi.
Mwajuma,
Abe.
kwanza kabisa mi nipende kusema shukrani sana kwa kuitikia wito wangu, na leo tumekutana tena. Unajua, kwa kipindi hiki kifupi umekuwa pamoja na mimi, kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza kutoka kwako, na niseme tu kitu kingine kwamba huenda Mungu amekuleta kwenye kijiji hiki kwa makusudi, kwa sababu kwa muda mrefu nilikuwa ninawaza nipate wapi mwanamke wa kuishi naye. Tumefanya mambo mengi, tumezunguka sehemu mbalimbali na umekuwa mtu wa karibu sana kwangu, umekuwa ukinishauri vitu vingi sana. Hiyo tu itoshe kusema kwamba nilivutiwa kuwa na wewe. Naweza nikasema ni moyo wenyewe ndio unazungumza kwamba kiukweli nimetokea kukupenda, nahitaji uwe mwanamke wa maisha yangu. Yaani kwa maana hiyo namaanisha kwamba uwe mwanamke wa watoto wangu.
Kuhusu kunioa hiyo hakuna shida. Lakini shida inakuja pale. Je, una pesa?
Mwajuma, swala la pesa hilo halina shida, kwa sababu mi mwenyewe ni mkulima vizuri tu na mazao yangu, kwa hiyo kuhusiana na pesa hata uondoa shaka kabisa. Nimeamua kukuleta huku kwa rafiki yangu kwa sababu pale nyumbani naishi na dadangu. Sikutaka nikupeleke pale kwa sababu nataka nimfanyie kama surprise, na alikuwa anapenda sana, kila siku ilikuwa ni wimbo wake kwamba natakiwa nioe, nioe, umri umezidi kwenda. Kwa hiyo ndio maana nimekuficha huku ili siku tukienda pale nyumbani na naenda kumfanyia surprise. Naomba tu nikubalie ombi langu. Kuhusiana na pesa hilo, hayo ni mambo madogo madogo tu.
Okay, umesema nyumbani unakaa na dadako.
Ndio.
Kwa nini hukai kwako?
Kiukweli kukaa kwangu sikutegemea kwamba nitakaa kwangu nikiwa peke yangu, lakini nitakapokupata wewe, hizo juhudi zote za kukaa kwangu, kwa sababu nitegemea napotoka kwa dada pale, napoenda kuishi nyumbani kwangu niishi na mwanamke kabisa, ni tuanze maisha tukiwa wote na mke wangu.
Sawa, ila itabidi utafute sana pesa kwa sababu mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji kupendeza, nahitaji kuvaa nguo nzuri. Yaani kiufupi natakiwa niwe na muonekano mzuri kila muda.
Yaani usizungumzie kwamba wewe ni mwanamke mzuri, yaani usiongee wakati mimi mwenyewe nakuona wewe ni mzuri sana, na sipendi uzuri wako upotee ukiwa na mimi. Kwa hiyo nitafanya juu chini ukae hivyo hivyo uking'aa, ili tukiwa tunapotembea hapa kijijini wanajua kabisa mke wa Boni huyu hapa.
Hakuna shida.
Mimi nikuletee nini sasa, maji? Kwa sababu nipo kwa rafiki yangu mimi hapa ni mwenyeji sana.
Niletee.
Kajaliwa sura kirangi cha mtume, ukimwona umzani, kumbe Mwajuma mbaya wewe, mzuri mama sita, akitembea wezi sita, mtoto fulani anaita mwenye lika saa 6, kumbe yeye mbaya yeye, kumbe yeye mbaya.
Najaribu kusema mabaya, msimshike. Shida matatizo yake, madhaifu yake.
Bwana Baraka.
Naam dokta.
Majibu yetu yapo tayari.
Sawa.
Aha. Okay. Sasa Bwana Baraka,
Naam.
umefanya tendo la ndoa hivi karibuni?
Ya, ni kweli dokta.
Okay, na bila shaka hukutumia kinga.
Sikutumia dokta.
Sawa. Sasa majibu yetu hapa bwana yanaonyesha umepata maambukizi ya ugonjwa wa gono.
Gono?
Pole sana, pole. Na kwa taratibu zetu tunapopokea mgonjwa mwenye changamoto kama yako, tunashauri uweze kupima wewe na mwenzi wako, ili kusudi mnapopata matibabu mpate matibabu wote wawili. Yes, na hii ni kusaidia kwamba utakapotibiwa wewe peke yako, maana yake utakaporudi nyumbani mama atakuambukiza tena, kwa hiyo hakuna kitakachokuwa kinafanyika. Sijui kama unanielewa vizuri. Ehe, sasa sijui una mke ili tuweze kumcheki na yeye.
Hapana, sina mke dokta. Lakini nilikuwa na mpenzi.
Okay. Aha, kwa hiyo unaweza kuja naye hapa kwa ajili ya vipimo.
Kuna mdada nilikutana naye wiki moja kabla. Na baada ya kutoka kwenye hii, baada ya kumalizana na dada, na hii hali ilianza kunitokea. Na
Basi sawa, lakini uwe na uhakika na unachokisema, kwa sababu kama nilivyokueleza kwamba ikiwa yeye hatatibiwa, utakapokwenda kufanya tendo la ndoa tena, maana yake una rahisi kupata maambukizi tena, umenielewa? Ehe, kwa hiyo nitakuandikia hapa dawa. Sawa. Sasa utapita pale duka la dawa, sawa, kwa ajili ya kuchukua hizi dawa. Lakini unapaswa kuwa makini sana, unanisikia? Kwa sababu leo umepata gono, siku nyingine unaweza kupata hata ukimwi. Sio, umenielewa? Sawa, basi utapita hapo duka la dawa, alafu utatumia hizo dawa. Tumia, hakikisha umefuata maelekezo niliyokuandikia. Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, asante.
Haya, kazi njema.
Najaribu kusema mabaya, msimshike. Shida matatizo yake, madhaifu yake.
Mungu anakuona, anakuona, anakuona. We Mwajuma wewe, una huruma wewe. Umekuwa ajenti, ajenti wa Kirusi, ajenti wa Kirusi. We Mwajuma wewe, wewe. Oh, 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 nalia. Oh, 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 nalia.
Dada Sara, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, jambo?
Samahani mara moja.
Bila samahani mdogo wangu.
Kirusi
kimewaliza wengi, wamezikwa wengi.
Kirusi
Unajua mimi ni mdogo wako.
Sawa.
Na unanielekezaga mambo mengi sana. Sasa navyoona mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo, sina budi kukueleza. Nilikutana na Boni akiwa na Mwajuma na yule binti mtaani hapo anamsema vibaya kwamba ni mwasilika.
Kwa majina naitwa Kelvin Pasco. Jamani wapenzi watazamaji, tunaomba msikose kuingia katika YouTube channel yetu ya Clement Films, muweze kushare, kulike na kucomment, na pia usisahau kusubscribe, na Mwenyezi Mungu atawabariki sana.